That's good.
E bana, mambo vipi? Karibu tena katika YouTube chaneli yetu ya BongoMedia1. Ili wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe iliyopo chini ya video hii, kisha gusa alama kengele itakayojitokeza. Asante. E bana, is a beautiful day, beautiful time once again. Ladies and gentlemen, tunakutana tena on air kutokea pa BongoMedia1, na leo kwenye mic nimesimama mtu mzima Christy Boy underscore TZ, na moja story kubwa ambayo mi binafsi na kusogeza rena kutokea pa BongoMedia1 is all about mke wa msanii Alikiba maarufu kama Bi Amina Lakeshi, bana, kumjibu mwanadada Diva the Boss aliyekuwa mtangazaji wa kipindi cha Ala Zalo pale Clouds Media Group bana, lakini pia na kusogezea kuhusiana na bifu ambalo limeibuka Renown Town kati ya mwanadada Wema Isaac Sepetu pamoja na mrembo Elizabeth Michael maarufu kama Lulu. E bana, tukianzana na mke wa msanii Alikiba maarufu kama Amina Lakeshi all the way kutokea huko Mombasa nchini Kenya. E bana, wiki kadhaa zilizopita mtangazaji Diva the Boss bana, kupitia official page yake Instagram bana, aliposti picha ya ndoa kati ya Amina Lakeshi pamoja na mumewe maarufu kama Alikiba, na kisha akaambatisha na moja caption ndefu ambayo iliashiria kwamba ndoa yao imevunjika. Na katika hiyo posti ambayo mwanadada Diva the Boss aliposti kama wiki mbili zilizopita pale kwenye official page yake Instagram, bana, aliweka wazi kwamba ndoa ya mtu mzima Alikiba imevunjika tena, na mke wake huyo maarufu kama Amina Lakeshi amerudi kwao kule Mombasa nchini Kenya. Miongoni mwa sababu ambazo mwanadada Diva the Boss alizitaja, aliweka wazi ya kwamba Alikiba yuko busy na kucheza game, lakini pia ana urafiki na watoto wadogo. Lakini kitu kingine ambacho alikitaja, aliweka wazi ya kwamba pale kwake na mtu mzima Alikiba Tabata jijini Dar es Salaam kwamba kuna mkusanyiko mkubwa sana wa watu, kitu ambacho kimepelekea Amina Lakeshi kuamua kurudi kwao Mombasa nchini Kenya. Hizo ndo sababu ambazo Diva the Boss alitaja kama chanzo ambacho kimepelekea ndoa ya mtu mzima Alikiba na mkewe huyo Amina Lakeshi kuweza kuvunjika. Na baada ya hizo tetesi kuanza kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii bana, mke wa mtu mzima Alikiba maarufu kama Amina Lakeshi bana, kupitia peji yake Instagram bana, aliweka option katika sehemu ya Insta story yake ambapo shabiki anaweza kumuuliza swali lolote. Na katika sehemu ya Insta story yake bana, kuna moja ya shabiki ambaye aliibuka pale na kumuuliza kwamba kumekuwa na tetesi za hapa na pale ambazo zinakuhusisha kwamba wewe ndoa yako na mumewe Alikiba imevunjika. Na mke wa mtu mzima Alikiba alimjibu shabiki huyo akiweka wazi ya kwamba kama kweli tetesi hizo zipo basi waweke na ushahidi. So bila shaka hilo ni jibu ambalo limeenda direct kwenda kwa mtangazaji huyo Diva the Boss kuhusu kile ambacho alikiandika pale kwenye official page yake Instagram kuhusu ndoa ya Alikiba na mkewe kuvunjika. Amina akidai ya kwamba kama ni kweli ndoa hiyo imevunjika basi angeweka na ushahidi. Lakini pia kaja kaibuka shabiki mwingine ambaye alikuja pia akamuuliza, nasikia ndoa yako imevunjika. Amina akaja akamjibu akasema kwamba wewe ulisikia wapi, akiposti picha ya mbunge maarufu kama Bwege akisema kwamba wewe ulisikia wapi? So bila shaka zile tetesi ambazo zilikuwa zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii au kile ambacho kilianzishwa na mtangazaji huyo Diva the Boss kuhusu ndoa ya Alikiba kuvunjika hakina ukweli wowote. So Alikiba na mkewe Amina mpaka this time ndoa yao bado ipo na maisha yao yanaendelea kama kawaida.
Lakini pia tukiachana na stori ya Amina na mumewe Alikiba, lakini pia kuhusu mtangazaji Diva the Boss, tuzungumzie kuhusu bifu mpya ambalo this time limeibuka kati ya mwanadada Wema Isaac Sepetu all the way kutoka kwenye kiwanda cha Bongo Movie nchini Tanzania pamoja na rafiki yake maarufu kama Elizabeth Michael maarufu kama Lulu. E bana, siku kama mbili zilizopita mwanadada Wema Isaac Sepetu alifanya interview na mama yake na marehemu Steven Charles Kanumba bana, kupitia kipindi chake kinachofahamika kama Cook with Wema Sepetu. Sasa katika kipindi hicho bana, mtangazaji huyu ambaye alikuwa ni Wema Isaac Sepetu kuna baadhi ya maswali ambayo alimuuliza mama yake na marehemu Steven Charles Kanumba, Bezoya akimuuliza kuhusu kifo cha mtoto wake huyo maarufu kama Kanumba, kwamba ni nani ambaye alisababisha kifo cha mtu mzima Kanumba. Hapo mama yake na mtu mzima marehemu Kanumba alimjibu Wema Isaac Sepetu akiweka wazi ya kwamba aliyemuua mtoto wangu Kanumba anafahamika na bila shaka ni mtu mzima Elizabeth Michael maarufu kama Lulu. E bana, hilo ndo lilikuwa jibu la mamake na Kanumba baada ya kuulizwa kuhusu kifo cha mtoto wake ambaye this time ni marehemu, au sio? Baada ya hapo bana, hilo swala lilizua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii na watu kutokea kumaindi sana mwanadada Wema Isaac Sepetu wakimwambia kwamba kwa nini alimuuliza mama huyo maswali kama hayo na wai hajamuuliza mambo mengine ambayo yanahusu maisha ya mama yake na marehemu Steven Charles Kanumba. Na miongoni mwa mtu ambaye ye binafsi hakupendezwa na kile kitu ni pamoja na mtangazaji Diva the Boss kutokea pale Diva Media Group. Bana, yeye aliweka wazi ya kwamba hajapendezwa na kile ambacho mwanadada Wema Isaac Sepetu alimuuliza mama yake na Kanumba, ukizingatia situation ya kifo cha Kanumba ilikuwa ni tukio ambalo lilizua gumzo sana likapelekea mpaka mwanadada Elizabeth Michael Lulu kuingia gerezani na mwisho wa siku kesi ile ikawa imeisha. So kitendo cha Wema kama kuibua hisia ambazo zilikuwa watu washazisahau imepelekea kama watu wengi kumaindi sana na kuona kama hakufanya vizuri. Sasa kitu hichi kikapelekea mpaka mwanadada Elizabeth Michael maarufu kama Lulu akaenda akamwanifollow mwanadada Wema Isaac Sepetu. So mpaka this time Wema pamoja na mwanadada Elizabeth Michael maarufu kama Lulu hawako vizuri kwa sababu kutokana na kile ambacho this time kinaendelea sana kwenye mitandao ya kijamii. Una mtazamo gani kuhusiana na haya ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii? E bana, niachie maoni yako hapa chini, I mean comment yako katika sehemu ya comment section. E bana, bye bye, see you next time.